Mganga mfawidhi wa zahanati ya Mtakatifu Benedikti Xavier Malecela amesema wazee walio wengi wanapatikana na ugonjwa wa kisukari kutokana na matumizi ya pombe kali pamoja na kutokuzingatia masharti ya ulaji wa vyakula.
Ni kwamba tunatakiwa kwanza tufanye vipimo mara kwa mara kugundua kama kuna matatizo ya kisukari au vipi. Vile vile elimu zinatakiwa zitolewe kwa wazee namna ya lishe, lishe zingine zina matatizo, na vile vile waweze kujishughulisha shughulisha kidogo kama mazoezi madogo madogo. Sio lazima afanye zoezi kubwa sana, lakini anapofanya zoezi la wastani kwake inasaidia sana kufanya wazee wasiwe na kisukari. Na vingine, unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara ni moja ya vitu vinavyochangia. Kwa hiyo watu wanajitahidi kuwashauri wazee kwamba ili kuepukana na tatizo la sukari, basi ni vyema ukaepuka ile tabia ya unywaji wa pombe.
Rai yangu kwa upande wa wazee, wajitokeze kwa wingi kucheki afya zao na wazingatie misingi ya afya. Wito wangu kwa upande wa serikali, wazidi kutoa fungu la kutosha ili wazee wengi waje wapate huduma hii.
Wazee waliohudhuria upimaji wa sukari wamesema wanaishukuru kuona kuwa wamepewa kipaumbele kwa kupima magonjwa yanayoweza kusumbua ikiwemo kisukari. Wamesema wanaishukuru serikali kwa kuwawezesha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuweza kuhudumia wazee kwa dhati.
Ushauri serikali hiyo hiyo kwamba ikiwezekana wajaribu basi kuharakisha hizi pension ambazo walikuwa wanasema kwamba wazee watakuwa wanapata pension ili wanapopata dawa sawa, lakini vile vile kunahitajika na lishe.
Labda ushauri wangu kwa kina mama, nilikuwa nawaomba kina mama wajitokeze kupima, kwa sababu mara nyingi si akina mama utakuta labda mwenyewe ukiumwa au watoto, na kwa sababu si ndo walezi wakuu ndani ya familia, ukuta mtoto anaumwa utakuta anampa tu Panadol ili tulize maumivu, na hata ye mwenyewe akiumwa anameza tu Panadol kwa ajili ya kutuliza maumivu. Lakini nawashauri kwamba ni vizuri kwenda kwenye vituo vya afya ili waweze kucheki afya zao.
Wazee wameendelea kutoa maoni yao kwa kuwahimiza wenzao kujitokeza kwa wingi kupima afya zao ili kujiweka na tayari kwa matibabu. Wamesema mtu akijua afya yake ni rahisi kuongeza maisha ya kuishi.
Na washauri wanawake wenzangu, hasa wazee wenye umri mkubwa, ili wafike waweze kupima afya zao, wajue, wawe na uhakika.
Hasa wanawake wenzangu na washauri popote pale walipo wasijifiche, waonyeshe ile hali ya kujituma kupima afya zao ili waweze kuendelea kuishi kwa matumaini mazuri.
Na tunafurahi kwa sababu wazee walikuwa wanahangaika katika mahangaiko yani ya kiafya, lakini sasa hivi nafikiri wazee wanajisikia furaha sana kutokana na jitihada hizi za serikali za kusaidia kukwamua haki za wazee katika afya.
Tunashukuru serikali kutupatia wizara. Tulikuwa na ile sera ya wazee miaka mingi tu ilikuwa inapigwa pigwa chenga hivi. Sasa kupatiwa wizara maalum, na unaona heshima ya wazee inarudi.
Wazee wa manispaa ya Songea wameomba serikali kuwaongezea dawa ili kuwawezesha kuwasaidia, kwa kuwa mara zote wanapokwenda kupima huwaambia wakanunue dawa. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.